Shalom, shalom wana wa Mungu. Nipende tushirikiane maneno ya Mungu kupitia kile kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari ule wa 12. Neno la Mungu linasema, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Mungu anatupenda na anatuahidia baraka zake ili tuweze kufanikiwa. Anatuahidia baraka zake ili tuweze kuwa watu safi katika ile kweli yake. Mungu wetu yeye ni mtakatifu. Haijalishi kwamba tunapitia kwenye majaribu aina gani. Haijalishi kwamba unapitia kwenye magonjwa, uko katika hali ngumu ya mateso, upo katika hali ngumu, unawaza ni lini utatoka kwenye hiyo hali, unawaza ni lini utatoka kwenye hilo giza. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu. Mungu yeye ni wa pekee. Anajua mawazo yako, anajua nia yako, anajua uchungu unaopitia. Mungu wetu yeye ni mtakatifu. Oh, Yesu anatupenda. Yesu anatupenda. Analituma neno lake lije kutuokoa. Analituma neno lake lije kututoa katika giza. Mpendwa, ninatamani tuombe wote. Ninatamani tuombe wote, tuombe wote mpendwa. Maana katika kuomba Mungu anasikia. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa uaminifu wa jina lako. Ninasema asante Mungu kwa kuona nguvu. Tazama, ninamfunika mtu huyu, ninamtakasa kwa damu na kwa moto. Anapitia mateso mbalimbali, anapitia magonjwa, anapitia hali ngumu ya maisha. Mungu, ninaomba achilie neema katika maisha yake. Ninamtakasa kwa damu, ninamuosha kwa damu, ninaita damu ya Yesu Kristo ifunike maisha yake, iguse maisha yake, itakase maisha yake. Yesu Kristo, ingilia kati kwenye maisha yake. Ikiwa ni watu wamemwendea kwa mganga, ikiwa ni watu wameshiriki kwenye ibada za kisanamu, ninaharibu huo ufalme, ninaharibu hayo marango ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu, moto wa damu ya Yesu ukapite kwenye maisha yako, moto wa damu ya Yesu ukapite kwenye uzazi wa tumbo lako. Ninaachilia moto, ninaachilia moto, moto ukapite, moto ukapite, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu ukabadilishe maisha yako, ukawe mtu mpya, ukawe mtu mpya uliyeitwa tasa, ukawe na wana katika jina la Yesu Kristo. Wewe sio tasa, wewe sio tasa, wewe sio ombaomba. Ninakuachilia baraka za Kristo, ninaachilia nguvu ya Roho Mtakatifu, upanga Roho Mtakatifu ukapite, nguvu ya damu ya Yesu ikapite. Ninakataa kila roho, ninakataa kila mateso, ninakataa kila laana ambazo zimeshikilia maisha yako, ninazitenga kwa jina la Yesu. Toka malango ya kuzimu, toka malango ya giza katika jina la Yesu. Ninapitisha operation ya damu ya Yesu. Toka iwe nafsi huko ulikofungwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninaachilia moto wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Ninakuweka wakfu mbele za Bwana. Mungu akakuinue na kukutakasa, Mungu akakusafisha kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwenye laana, toka kwenye mateso, ukabarikiwe mijini na mashambani kwa jina la Yesu Kristo. Mungu akakutakase na kukuinua. Asante Mungu kwa ajili ya mtu huyu, maana utaenda kumfanya kuwa mpya, utaenda kumfanya kuwa safi mbele zako. Ninakushukuru Mungu mwaminifu, hakika jina lako limetukuka Yesu. Ninaomba ukajidhihirishe Yesu, ninaomba ukaachilie baraka kwenye maisha yake, ninaomba ukaachilie neema kwenye maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu, maana wewe ni Bwana. Haleluya.